Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu tuambie kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji David Peter Aseri.
Mchungaji, hebu tuambie tuna siku 7 za mkutano wa Injili. Ni wapi na ni muda gani?
Kwa kweli mkutano huu ndio umeanza leo. Ni mkutano wa siku 8, siku 7 kuanzia leo Jumapili tarehe 25 mpaka tarehe 20 na tarehe 31 Jumamosi.
Okay. Nini ambacho unaweza kuambia wale ambao wanakutazama kupitia Ebeneza TV?
Nataka niwaalike katika mkutano huu. Yaani hata leo tumeuona mkono wa Mungu. Tumeona jinsi watu walivyokuja, lakini pia watu wamepata huduma ya kutosha kabisa. Huduma ya wagonjwa wamepona, lakini hata watu ambao walikuwa na matatizo mbalimbali wameona matatizo yao yakiwa na unafuu fulani.
Tunapozungumzia wageni wanaotakiwa waje kwenye mkutano ni watu wa namna gani?
Ni watu wote, sisi hatuchagui, ndio sababu tumeufanyia nje. Tumeufanyia nje ili kila mtu awe na uhuru wa kuja. Ni Muislamu, ni Mkristo, ni dini za asili, wanakaribishwa. Wenye dhambi, wasio na dhambi, wote wanaitwa kwenye mkutano huu.
Kwa mtu asiyepajua sasa hapa tulipo, unaweza kumwambia ni kanisa la KKKT sehemu gani na gani na gani? Karibu sana.
Kanisa la KKKT Usharika wa Mwanga Mjini upo ukitoka unaelekea Kisangara, bamsi ya kwanza, kuna kanisa liko kwa chini. Hilo ndio kanisa, na ukipitia upande wa chini unaingilia darajani, ndipo utakuta kanisa hili la Usharika wa Mwanga Mjini.
Kwa mtu angehitaji huduma ya maombi, unaweza pia kuzungumza namba yako ya simu mchungaji.
Basi namba ya kama kuna mtu anahitaji huduma yoyote, basi anaweza akatumia namba ya 0784 380 297 au 0755 75 75 68, na zote hizo ziko kwenye WhatsApp.
Neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutazama.
Ninawakaribisha sana kwenye mkutano. Ni mkutano wenye baraka sana, na hiyo baraka tumeiona tangu kabla hata hatujaanza mkutano, jinsi watu walivyoitikia wito. Bwana akubariki.